Leo hii imefanyika hafla ya kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi wa uwanja katika kata ya Olmoti jijini Arusha, ambapo uwanja huo hadi kukamilika kwake unataraji kutumia kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 286. Uwanja huo imeelezwa utakamilika ndani ya kipindi cha miaka miwili na utajengwa kwa awamu. Hadi kukamilika kwake itakuwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000.
Kuwa iwapo michuano hii itafanyika katika nchi yetu itakuwa na tija kwa kuchangia ukuaji wa utalii, kwani mashindano haya hutazamwa na mamilioni ya watu wengi duniani na nje ya bara la Afrika na hupelekea watu mashuhuri na wenye ushawishi mkubwa duniani, hivyo sekta kuibuliwa na kukuza ajira, biashara, mapato kwa serikali na kutoa burudani nzuri kwa mamilioni ya watu wanaofuatilia tukio hilo kwa njia mbalimbali za mawasiliano. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo muhimu yaliyoanza kufanyiwa kazi kwa haraka ni ubainishaji wa viwanja vitakavyotumika katika mashindano haya ambavyo ni viwanja vya Benjamin Mkapa, Aman Karume Zanzibar, uwanja wa Amani Zanzibar ambao tayari umeshakarabatiwa na uwanja mpya utakaojengwa hapa Arusha. Kuhusu ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati unaendelea na umefikia asilimia 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu ujenzi wa uwanja wa Arusha, wizara imekamilisha taratibu zote za kumpata mshauri elekezi ambaye atakuwa ni MS Da Al Hadasa Share Company Limited ambaye yuko hapa pamoja nasi. Can you please raise? Yes, yuko pale. Lakini pia mkandarasi kampuni ya China Railway Construction Engineering Group. Nimemwona David hapa na Bwana Masawe, wapigeni makofi sana. Leo tumekusanyika hapa katika kata ya Olmot, mtaa wa Mirongo Ine, kwa ajili ya jambo moja, nalo ni hafla ya kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi wa uwanja utakaokuwa na uwezo wa kuchukua watu 30,000. Uwanja huu utagharimu takriban shilingi bilioni 286 na unajengwa hapa tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba wa ujenzi wa uwanja huu ulisainiwa mbele ya kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 19 Machi 2024 na utakamilika ndani ya miaka miwili. Ujenzi wa miundombinu ya michezo katika eneo hili changamani umegawanyika katika awamu tatu. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza ya ujenzi wa uwanja, ambapo katika awamu ya pili na tatu kutakuwa na ujenzi wa miundombinu mingine kama vile hostel, bwawa la kuogelea lenye kiwango cha Olympic Recreation Center pamoja na miundombinu mingine ya michezo.
Mheshimiwa Waziri, uongozi wa mkoa wa Arusha na wananchi kwa ujumla tunautazama utekelezaji wa mradi huu kwa jicho la kipekee sana. Uwanja huu utatumika katika mashindano ya AFCON 2027. Pamoja na hilo, tunaona fursa nyingi zinazokuja baada ya ukamilishaji wa mradi huu, ikiwa ni pamoja na kuwavutia utalii wa kimichezo, kukuza biashara kwa jamii na kuvutia uwekezaji. Pamoja na hayo, uboreshaji wa miundombinu ya mchezo unaofanyika ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kiwanja hiki utapelekea kuleta chachu ya kukuza na kuibua vipaji vya michezo ya mpira wa miguu na riadha ndani ya mkoa wetu wa Arusha.
Kwa hiyo utakuwa ni uwanja ambao unachukua kila jambo. Utakuwa watu wanafanya kazi hapo masaa 24. Kwa hiyo miundombinu ya usafiri na usafirishaji ni muhimu sana. Uwanja huu kwetu sisi umekaa Arusha, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sababu AFCON hii ni AFCON ya nchi tatu, tunaita pamoja AFCON. Na Arusha ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo uwanja huu ndio unabeba taswira na sifa ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sio uwanja wa kawaida, ni uwanja ambao tumeutolea macho kweli kweli. Ni heshima kwa nchi, ni heshima kwa wizara, ni heshima kwa BMT, ni heshima kwa Shirikisho la Soka Tanzania linaloongozwa na ndugu yangu Wallace Karia.
Mheshimiwa Waziri, ukiondoa Tanga, mimi mkoa unaofuata ninaoupenda kwenye nchi hii ni Arusha. Na jambo moja ambalo lilikuwa limepungua, Arusha imejikamilisha mambo yake yote. Ukija masuala ya utalii, Watu wake wazuri na kadhalika na kadhalika. Jambo moja lililokuwa linapungua ni hizi facilities za michezo. Sasa Arusha tunakwenda kupata kiwanja ambacho ni bora kwa nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini huku. Pengine kitakuwa kiwanja bora zaidi Afrika. Na nilisoma mahali ya kwamba vitu vyote vizuri ambavyo tunavijenga vinaishia kutujenga sisi. Kama ambavyo Mheshimiwa Gambo alisema hapa, Mheshimiwa mbunge. Kwanza nione mikono ya Mheshimiwa Gambo jamani. Mikono ya Mheshimiwa Gambo. Kama ambavyo Mheshimiwa Gambo alilisema, hiki hakiishii kuwa kiwanja. Hii ni fursa kubwa kwa wakazi wa Arusha, kwa wakazi wa maeneo haya. Kwanza kwenye ujenzi wake, lakini na mambo yote ambayo kiwanja hiki kitakuja nayo kitakapokamilika. Kwa hiyo hii ni tunu kubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukubali na kutuelekeza tulifanye jambo hili hapa Arusha. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.